Enda kufanya maombi kwa ajili ya Jumatatu ya leo. Usisahau kichwa cha somo ni wokovu wetu ni kwa neema, na leo tumesoma neno kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 37 mpaka mstari wa 40. Naam, nataka niombe neema ya Mungu iwe juu yako kama ambavyo neema ya Mungu ilikuwa juu ya Yusufu akapata kibali kwa Farao na kwa Wamisri wote ya kuwatawala. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, nasimama na damu yako ya thamani ambayo hiyo damu inaondoa dhambi, inaondoa maovu, inamuondolea ibilisi uhalali wa kututawala na kutufunga na kukupa wewe kibali na neema ya kuongoza maisha yetu. Ninaomba kwa ajili ya ndugu na rafiki yangu huyu anayenisikiliza mahali popote alipo, ninakusihi Roho Mtakatifu kwa neema na kwa nguvu za Roho wako ukaguse maisha yake, ukamtoe kwenye hali yoyote ya kukataliwa, ukamtoe kwenye hali yoyote ile ya kuchoka na kukata tamaa, mazingira ambayo yamefanya vipawa vyake havionekani, mazingira ambayo yamefanya anashindwa kuliishi kusudi lako. Roho Mtakatifu, kwa neema yako kuu ambayo kwa hiyo ulimpa Nuhu kupona katika gharika, ambayo katika hiyo ulimpa Yusufu kuinuliwa katikati ya mazingira ya utumwa akiwa kwa Potifa, na hata alipopelekwa gerezani bado ukampa nafasi kule gerezani, na hata baada ya muda ukamtoa gerezani ukamweka kuwa waziri mkuu. Mtu yoyote aliyeko kwenye nyakati za kupita kwenye kusalitiwa na ndugu zake, kusalitiwa na wazazi wake, kusalitiwa na wafanyakazi wenzake, kusalitiwa kwenye mazingira ya shule ya elimu, kama mazingira ambayo yamempelekea kwa sababu ya kusalitiwa huko akajikuta amepoteza kazi, akajikuta amepoteza tumaini la maisha, akajikuta amekuwa kwenye wakati mgumu, na pengine amesingiziwa kama Yusufu aliposingiziwa akapelekwa gerezani, amehukumiwa kwa vitu ambavyo hajafanya, amehukumiwa kwa vitu ambavyo hahusiki wala hajui chochote, akajikuta yuko kwenye mazingira ambayo ni magumu kuliko ya mtu aliyeko gerezani. Neema yako iliingia kule gerezani, ikamsearch Yusufu, ikamzoom, ikamtoa kwenye lile gereza na ikamweka kwenye nafasi. Na katika gereza bado alifanyika baraka kwa wafungwa, kwa sababu alikuwa ni mfungwa aliyebeba neema yako. Naomba neema yako pia iliyoko ndani ya kila anayesikiliza ujumbe huu, anayesikiliza maombi haya, neema yako ikatibue na kuamsha chochote kilichoko ndani yake afu kimekufa kiroho, chochote kilichoko ndani yake afu kimezimwa na mwanamke mmoja au kimezimwa na mwanaume au kimezimwa na mfalme au kimezimwa na marafiki au kimezimwa na ndugu. Neema iliyozimika ndani ya watu, kama neno lako linavyosema katika kitabu cha Isaya ya kwamba mwanzi uliopondeka hautauzima, hautavunjika, wala utambi utoao moshi hautauzima. Moshi unaofukuta ndani ya mtu, ninatabiri kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukawake, uwe mwanga, uwe moto utakaopika na kuandaa tena watoto wako kuishi viwango vya maisha ulivyokusudia. Waziri mkuu aliyoko gerezani, kwa neema yako e Bwana, magereza yakapasuke, yamwachie atoke kwenye magereza akasimama kwenye nafasi yake ya waziri mkuu. Injinia aliyoko gerezani anaishi maisha ya utumwa, lakini umempa neema Mungu, magereza yakaachie akae kwenye nafasi yake ya uinjinia. Daktari, mtu yoyote ambaye Bwana kwenye ulimwengu wa roho ni mtu mkubwa, lakini vita yake imemkandamiza kiasi kwamba ameridhika awe tu mlevi, ameridhika awe tu kibarua, ameridhika aishi tu maisha ya manyanyaso na uonevu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu zako zikapige kizuizi chochote kilichoko mbele yake, watu wakainuliwe. Bwana, katikati ya hao watu ambao huyu ndugu yuko nao kwenye mapito magumu, hao hao wanyonge, Yusufu alipata msaada wake gerezani kwa wafungwa wenzake, maana walimtangaza vizuri kwa Farao. Farao akasema, mtoeni huyo Yusufu gerezani ili aje anisaidie shida hii. Hivyo Yusufu alitolewa gerezani na mfungwa mwenzake. Nami natabiri mtu yoyote aliyeko kwenye vifungo ainuke, yoyote yule ambaye atasimama upande wake, ainuke yoyote yule ambaye atakuwa msaada wake, amtoe kwenye hayo mazingira na amweke kwenye nafasi kwa kulitaja jina lake. Wewe unayenisikiliza, jina lako na likatajwe katikati ya wakuu. Wewe unayenisikiliza, jina lako likatajwe katikati ya ajira zinazogombaniwa. Wewe unayenisikiliza, jina lako likatajwe katikati ya wanafunzi ambao wamefanya vizuri. Jina lako likatajwe katikati ya madaktari ambao wanahitajika kwa umuhimu wao. Jina lako litajwe kwenye mazingira ambayo lilipaswa kutajwa, lakini adui amelizuia akaliweka katikati ya majina yasiyotambulika. Kama jina la Yusufu lilivyotajwa ikulu, jina lako likatajwe kwenye mazingira sahihi, kwenye mazingira ya heshima, kwenye mazingira ya baraka, kwenye mazingira ya neema, ili ujue ya kwamba si kwa nguvu wala si kwa uweza, sawa sawa na Hosea inavyosema, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo. Ni Mchungaji Hope Livingstone. Mungu akubariki na ayatende na akuinue, akufanye pia kuwa na nguvu ya kuomba. Amen.